Eh.
Eh? Safi kabisa mwanangu.
Eh.
Eh, hebu niambie mwanangu. Niambie.
Huyo mtu mwenyewe baba.
Eh.
Ni mtoto wa jirani tu hapa. Mtoto ana heshima mzuri. Mimi naona hana shida kabisa.
Ndio.
Anaitwa Kundi.
Kundi?
Eh, baba Kundi.
Yule anayekaa kwa bibi Kundi pale.
Huyo huyo baba, huyo huyo. Mama, mimi nataka kuoa. Hili swala nimemhusisha baba. Lakini nashangaa amenikalia kimya. Sasa sijajua na maana gani.
Ni hilo tu.
Ni hilo tu.
Jida, hivi kwa nini unapenda kujihangaisha? Mimi nipo kwa ajili yako. Kwani hujui kama mimi nakupenda?
Ishia hapo hapo. Wewe si unajua kabisa kwamba ni shemeji yangu. Sitaki huo ujinga.
Jida. Jida. Njoo. Jida mwanangu, unaenda kuchunga mazoea na yule binti Kundi siyataki kabisa, tena sitaki kuanzia leo nisije kukuona unaye. Nikisha kuona una mazoea naye na kunyoa nywele zako na shoka, unanisikia?
Ndio, nasikia.
Sitaki mazoea naye. Nenda ukachunge salama.
Niambie.
Mbona kama uko sawa?
Bado kwa kawaida tu.
Unaweza ukanipitia?
Shem, mambo?
Be. Ah. Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Oya vipi?
Karibu Jida.
Ah, asante.
Karibu bwana.
Naona uko na harakati.
Kama unavyojua tupakisha kucha.
Kabanda kanavuja ni?
Mwanangu, yani masika iliyopita hii nimesumbuka sana. Yaani kuku zangu ngumu nakuwa nanyeshewa mvua kila siku. Sasa nimeona sasa hapa nifanye mjadala kabla mvua haijaanza.
Karibu.
Karibu.
Ah, niko na mazungumzo kidogo. Nilikuwa naona nimekuja asubuhi asubuhi.
Sawa kaka.
Naam.
Ngoja nizungumze kidogo hapa na Jida.
Haya, ngoja niwasubirie. Unaweza ukaendelea. Nikaendelea.
Nipe habari zako nyumbani.
Ah, huko nyumbani sio kwema.
Vipi tena?
Ah, kuna matatizo. Unajua sasa hivi mimi nahitaji kuoa.
Ndio.
Labda kilichonileta hasa hapa kwako kwa sababu wewe tayari naona una mke. Hivi unapotaka kuoa hasa yani huwa inakuwaje?
Kwa nini umeniuliza hivyo rafiki yangu? Kwa nini umeniuliza hivyo kwanza?
Nimekuuliza hivyo na sababu. Mimi nimepata mchumba na nikafika mpaka kwa mzee.
Ndio.
Nikamweleza hili swala kwamba bwana, mimi nimepata mchumba, nahitaji kuoa na hizi siku chache zijazo nitakuja kumtambulisha. Baba alinipokea vizuri kwa sababu
Ilikuwa ni habari njema.
Akaniambia hili ni jambo la heri. Lakini sasa cha ajabu Baada ya kutokea matatizo kidogo, mwenzangu kidogo akawa amebanana.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kutimiza zile siku ambazo tumekubaliana kumpeleka nyumbani. Nikaona sio vibaya kwa sababu alinitaka kufahamu. Kwa sababu anamfahamu. Nikaona tu nimtajie jina lake na nimuelekeze anaishi wapi. Kwa sababu ni jirani tu.
Sasa
yule binti anaishi jirani wala sio mbali. Lakini cha ajabu nilivyomtajia tu lile jina la yule mtu ambaye anahitaji kumuoa, alibadilika. Yaani alibadilika sura, yani mpaka nikaogopa. Kasema tatizo nini? Kanyanyuka, hajanijibu chochote. Mpaka hivi ninavyozungumza hajanijibu chochote. Yaani akaniacha pale nimekaa kama mzoga. Sasa
sikiliza nikwambie Jida. Sawa. Ujue wanasema utu uzima ni dawa. Sawa. Kukaa kimya kwa mzee hapamaanishi kwa maana kwamba eti kwamba wewe kakudharau. Hajakudharau. Isipokuwa hebu jaribu kumchunguza kwa makini, uchunguze kwa makini anachokimaanisha ni nini. Huenda akawa na sababu zake za msingi. Kama unavyofahamu, katika maisha haya koo zetu zimetapakaa sehemu nyingi sana. Una uwezo wa wewe kuchukua maamuzi ya kusema umuoe, kumbe undani wake hujui yule ni nani. Huenda pengine anamaanisha mna undugu ndani yake. Lakini siwezi nikaegemea huko sana. Isipokuwa hebu jaribu kuvuta subira. Huenda
Basi sawa. Acha mimi nivute subira nione kitakachotokea. Kama kutakuwa kuna kitakachotokea kingine nitakuja kukujulisha.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri tutaambizana na huwa hatukosi kuambiana mambo ambayo yanatusibu sisi. Ila lakini ningependa kitu kimoja. Hebu jaribu kuwa na subira. Mambo haya huwa hayapelekwi haraka haraka kama unavyofikiria wewe.
Sawa. Acha niendelee kusubiri nione kitakachotokea.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la kheri.
Mimi nafikiri huko sirudi. Naondokea huku. Utaniagia kwa shemeji.
Basi sawa, haina noma kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni kwamba kama unavyotuona tunafanya kazi mpaka tuzibezibe hapa.
Unajua tena kuku mayai yakidondokewa na maji huwa yanaoza.
Mapema.
Basi sawa.
Sawa.
Hakuna shida. Acha mimi niende.
Sawa kaka.
Sawa.
Amsalimie mzee sasa.
Poa. Utaniagia kwa Simiyu hapo.
Haina neno, nafikiri atakuwa anakusikia.
Ni mbele babu. Haya haya.
Mzee.
Mulogi mulogi unene faida na divanaga.
Bolagi bolagi unene faida na daibonaga. Ulugikile mo faida matugane na tege mwiwile. Ulugikile mo faida matugane na tege mwiwile. Lema heba sukuma matugane na tege mwiwile. Lema heba makonde matugane na tege mwiwile. Lema heba zalamu matugane na tege mwiwile. Lema heba byaji matugane na tege mwiwile. Bologi bologi unene faida na daibonaga. Bolagi bolagi unene faida na daibonaga. Ulugikile mo faida matugane na tege mwiwile. Ulugikile mo faida matugane na tege mwiwile.